Mikataba hii minane ambayo inakwenda kusainiwa leo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 190 milioni 40 361,931 na senti 41, ambayo itakwenda kujenga zaidi ya kilomita 63.66 za barabara, na mikataba iliyobaki ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 milioni 465 285,305 na senti 61, itakayokwenda kujenga zaidi ya kilomita 104.56 ambayo itasainiwa ndani ya mwezi Novemba. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia kwa kuleta fedha hizi ili kusudi kwenda kuwasaidia Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kiasi kikubwa ucheleweshaji unatokana na taratibu ndefu za uandaaji wa miradi inayotumia mikopo ya Benki ya Dunia kama ambavyo nimetangulia kusema, pamoja na taratibu za manunuzi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wawakilishi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, tuwapigie makofi mengine.
Ya kwanza nichukue fursa hii nishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuanza kwa DMDP 2, na moja ya wilaya ambazo zinakwenda kunufaika ni wilaya yetu ya Kinondoni. Na mkumbuke kwamba Kinondoni ilinufaika awamu ya kwanza DMDP 1 ambayo iliboresha manispaa yetu ya Kinondoni. Tuna barabara nzuri, mifereji ya maji ya mvua, tuna masoko. Sasa tumeingia tena kwenye awamu ya pili. Katika awamu hii ya pili ya DMDP 2 Kinondoni ina jumla ya kilomita 45. Lakini kwa awamu ya kwanza ambao utekelezaji wake unakwenda kuanza Desemba, ambapo leo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa amezindua usainiaji wa ile mikataba, tunaanza kutekeleza kilomita 9. Tunatekeleza kilomita hizi 9 ni kwa sababu kwanza katika yale maeneo hakuna migogoro, hakuna ulipaji wa fidia. Ni kwamba mkandarasi mwezi wa Desemba ambao ni mwezi kesho anaingia site na kuanza utekelezaji barabara na kwenda kutekelezwa. Na kilomita hizo 9 zinatekelezwa katika jimbo la Kinondoni. Nadhani mmesikia barabara za Togo, Togo 1, Togo 2, Binti Matola na kwa jimbo la Kawe umeona tunakwenda kutekeleza kwenye kata ya Kunduchi, kuna hiyo barabara ya Tegeta Silver, lakini vile vile kuna Mivumoni. Kwa hiyo jumla zote ukizijumlisha unapata kilomita, jumla ni kilomita 9. Sasa sisi kama Kinondoni tumejipanga kwamba tunakwenda kusimamia kama tulivyosimamia kwenye awamu ya kwanza na barabara hizi zikakamilika vizuri na kwa kiwango ambacho kilitakiwa. Tunajipanga pia kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu anatekeleza wajibu wake kama inavyotakiwa. Tutakwenda kuwashirikisha wananchi watoe ushirikiano kwa mkandarasi, kwa sababu miradi inayokwenda kutekelezwa haina faida kwetu sisi tu serikali, lakini ina faida kwa wananchi. Wananchi ndio wanaokwenda kutumia barabara hizi, wananchi ndio watakaoenda kunufaika na mitaro itakayojengwa ya maji, wananchi ndio watakaonufaika na taa za barabarani ambazo zitawekwa katika maeneo yao, na hivyo kurahisisha biashara, lakini vile vile kurahisisha ulinzi na usalama katika maeneo yao. Kwa hiyo sisi kama Kinondoni, kama tulivyosimamia awamu ya kwanza, tunajipanga kwenda kusimamia awamu ya pili kuhakikisha kwamba inafanyika kwa ubora pengine zaidi ya awamu ya kwanza. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, inawezekana tulifanya makosa kwenye awamu ya kwanza, tulipeleka miradi kwenye maeneo ambayo pengine yalikuwa hayana vipaumbele vya wananchi. Lakini sasa hivi katika yale masoko ambayo sisi tumesema tutayajenga ni masoko ambayo tayari yana shughuli za wananchi. Kwa mfano, kwenye mradi ambao nadhani utiaji wake wa saini utafanyika mwezi Desemba, moja ya maeneo ya masoko ambayo yatafanyiwa kazi ni soko la Tegeta Nyuki. Tegeta Nyuki pale Kunduchi pale Tegeta, nyinyi mnalifahamu, ni soko ambalo tayari lipo linafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuliboresha lile soko ina maana tunakwenda kuongeza thamani ya kile ambacho kipo. Kwa hiyo na katika maeneo mengine, mimi ni kuahidi tutazingatia, hakuna jambo lolote ambalo litafanyika bila kuwashirikisha wananchi. Pamoja na hii miradi ambayo leo tumeisaini, lakini kabla ya kwenda kuanza utekelezaji wake tutakwenda kufanya vikao na wananchi, kwanza kuwajulisha kwamba mradi huu unakuja na utakuwa na faida na wao. Na wananchi kama mnavyojua, huwa tuna zile kamati za wananchi ambazo zinaibua kero, Kwamba hapa labda kuna kero fulani, kwa maana nzima ile kinayosema mipango shirikishi. Kwa hiyo hilo naomba niwatoe hofu, tunakwenda kulizingatia na tunalizingatia. Kwa nini? Tulikwisha lizingatia kabla, ndio maana leo hii miradi hii imeweza kusainiwa.